Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Tutarudia kidogo sehemu iliyopita. Hakutegemea kuasikia yote hayo, juu ya kwamba leo alikuwa ni kutafuta ushahidi tu. Mengi ameyasikia kwa Saidi, labda alitegemea kuwa yalikuwa ni uzushi mtupu. Kiza kilitanda machoni mwake, asione kitu. Hisia zake zikazima zii, asihisi chochote. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Said baada ya kumuona mama yake kaganda hatingishiki, alijaribu kumuita mama. Kimya. Alipotingisha mwili wote ulijiachia na ukaangukia upande mmoja. Said aliruka, mama, la ilaha illa Allah. Bimwana wetu alimaka, akainuka upesi upesi, kanga katoa kichwani, kaifunga kiunoni, akaenda kumtingisha Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa hayupo kabisa. Hebu inuka kalete maji, bimwana wetu alimwamuru Said, ambaye alikurupuka asijue hata anakwenda wapi. Alijisahau kama yupo ugenini. Kila alipoona mlango tu hujichomeka, akaingia chumbani, mara uwani, hata mwisho ndio akaliona jiko. Jikoni nako asikute maji, kajiingiza msalani kwa upee. Kila mfereji anaofungua hutoka pumzi tu badala ya maji. Sasa akawa anayatafuta mpaka chini ya mivungu, yumo kwenye kuyasaka, lakini asiambulie kitu, huku hofu ikizidi kumshika. Bimwana wetu alishughulika kumpepea akiyasubiri maji, lakini asiyaone. Akaona kuendelea kukaa hapo si busara, bora ni kwenda kuyatafuta mwenyewe. Huyo aliyeagiziwa haonekani yeye wala hayo maji. Kufika uwani alimuona Said yumo kashughulika, mara yumo uvungu huu, mara kainua hichi. Naye bimwana wetu asimuulize kitu, kaongoza moja kwa moja mpaka kwenye pipa moja la maji. Kalifungua, kakuta maji yameshafika robo. Alichukua kata, kachota maji, akaenda nayo mbio. Saidi kusikia vishindo aligeuka nyuma, akamuona bimwana wetu anakwenda mbio kata mkononi, naye haraka akamfuata nyuma. Walimkuta yupo kwenye hali ile ile. Said alimuinua kichwa akamweka juu ya mapaja yake huku akimpepea. Bimwana wetu akamrushia maji usoni, shuti wote walihamanika. Baada ya muda kidogo, Bi Khadija alipata fahamu. Aliyafungua macho yake taratibu, akaikuta sura ya Saidi yenye majonzi. Alijaribu kuinua kichwa chake, kakunja uso akihisi kama kitu kizito kimemgonga kichwani mwake. Alijaribu kuinua mkono asiweze. Alihisi upande mzima wa kulia umekufa ganzi, na sasa alionekana anataka kusema neno lakini asipate hata herufi. Mwisho chozi likamtoka ambalo alihisi linamuunguza. Said nguvu zilimuishia, hakuyategemea yote hayo kutokea leo. Laiti kama angelijua haya angelitokea, basi asingemwambia chochote mama yake. Kweli mbele kiza. Sasa alijiona dhalim nambari moja aliyedhulumu nafsi ya mama yake, lakini alijikaza kiume ili aweze kuzuia mambo yasizidi kuharibika kama itawezekana. Hatimaye alipata nguvu za kumuinua mama yake na akambeba kuelekea mlangoni kimya kimya hata asiage.
Sasa unampeleka wapi? Said kama hasemeshwi yeye, huyo alitokomea. Bimwana wetu akaona hapa nisisubiri jawabu, naye alikurupuka mbio. Baibui aliliona lipo mbali, akatoka hivyo hivyo na kanga zake mbili, kaifungua ya kiunoni akajitanda kichwani. Kwa bahati aliwahi kuchukua ufunguo tu, na hiyo ndiyo bahati yake, maana angekuja kulala nje ama mlango umevunjwa. Akiondosha unyayo Said, basi wake unafata. Taksi! Hilo ndio neno la mwanzo lililomtoka Saidi, huku akiipungia mkono taksi iliyokuwa inapita barabarani. Taksi ikasimama ikawafuata walipo, na sasa bimwana wetu alimsaidia Said kumuingiza Bi Khadija ndani ya taksi. Gari iliondoka. ZMC, Saidi aliamuru. Samahani, ndio wapi huko? Dereva alisaili. Vuga, Saidi alimfahamisha. Aha, Vuga, dereva alionekana kupafahamu sasa. Ndiyo, tafadhali harakisha, Saidi alihimiza. Sawa bosi, hamna shida. Vipi, salama lakini? Salama, Saidi alitoa jibu la mkato, akionyesha wazi kuwa hakutaka mazungumzo na mtu. Aliyokuwa nayo yalimtosha. Dereva alimfahamu na hakumuuliza kitu tena. Waliendelea safari yao kimya kimya, kila mmoja akipanga anayoyajua mwenyewe. Dereva alifunga breki zake taratibu mbele ya jumba kubwa la mawe lililopo Mji Mkongwe ndani ya mtaa wa Vuga. Juu ya lango hilo kulikuwa na bango kubwa lililoandikwa Zanzibar Medical Group ZMC. Zahma barabarani, magari nenda, magari rudi, na hapa ukijitia ubabaifu unaweza ukazolewa mzima mzima. Kwa vile gari ilifika mpaka mlangoni, ikawa ni wepesi kwao kumpeleka mgonjwa ndani kwa msaada wa wauguzi. Alipelekwa mbio mbio kwa daktari aliyokuwepo zamu. Alipoingizwa chumba cha daktari, alilazwa juu ya kitanda na daktari akaamuru watu wote watoke nje. Hapo daktari alifanya uchunguzi wake. Ndani ya jumba kubwa la kizamani lililojengwa kutumia mawe na chokaa, walilolijenga wazee wetu wa zama hizo, lakini mpaka hii leo ipo imara na bado ilikuwa ni lenye kuvutia kwa miundo yake na nakshi zake. Juu ya meza ile kulikuwa na magazeti na vitabu ambavyo viliwekwa ili kuwapa fursa wateja kujiongezea maarifa, ingawa ni wachache waliofanya hivyo. Wengi waliishia kupiga soga na porojo, labda kutokana na kuwa vitabu hivyo ni vya Kiingereza. Ili kuzidi kupendezesha jengo hili, mpambaji alionekana kuwa alikuwa makini kweli kweli katika kufanikisha jumba hili libaki kuwa lenye hadhi yake. Alivipanga vyema viti vyake vya mbao, tena ni muundo ule ule wa wazee wetu, bila kusahau meza yake ya mbao. Ili kuzidishia haiba jengo hili, palitundikwa fremu mbili tatu zenye picha za kuchora ambazo zilimvutia kila aliyezitizama. Aliangalia ilimjia picha kwa jinsi gani mpambaji wa jengo hili alivyokuwa mtunzaji mzuri wa utamaduni wake. Hakutaka kabisa kuudhalilisha utamaduni wake kwa kuutukuza utamaduni wa watu wengine. Milango yake pamoja na madirisha ni makubwa na ndiyo iliyozidisha uzuri wa jengo hili, na yote yalitengenezwa kwa kutumia mbao. Hili ni jengo moja miongoni mwa majengo mengi ambayo yapo Mji Mkongwe ndani ya mji wa Zanzibar. Jengo hili kwa bahati yake lilitumika kuwa ni hospitali ya binafsi na ikaonekana ni ya kipekee kutokana na mandhari yake. Sidhani kama kuna hospitali nyingine yenye mandhari kama haya au mfano wake katika mji wa Zanzibar. Lakini yote haya hayakumshughulisha Saidi kwa lolote. Akili yake haikufanya kazi sawa sawa. Alikaa juu ya kiti kikubwa kilichokuwepo mbele ya mlango wa daktari. Macho yake kayagandisha mlangoni, akisubiri ufunguliwe tu avamie ndani. Aliona unachelewa kufunguliwa na alitamani aingie ndani, lakini akaona si busara, madamu wameambiwa wasubiri, basi asubiri tu. Pale kwenye kiti alionekana mwanamke aliyejitanda kanga juu na chini, akiwa akashika kichwa kwa mikono miwili, utasema anachelea kisije kumdondoka. Hivyo alivyokaa ungesema sanamu la kuchongwa, hafurukuti. Watu wawili hawa walikuwa juu ya benchi moja, Lakini hawakusemeshana hata kwii. Utadhani labda wamekutana hapo hapo, kumbe ndio wale wale Saidi na Bimwana wetu waliotokea darajani pamoja, kila mmoja ana lake kichwani. Mara Saidi alikumbuka kuwa hakutaarifu kwao yaliyomfika mama yake, na wazo likamjia ampigie simu baba yake amjulishe. Akaingiza mkono wake wa kuume ndani ya mfuko wake wa suruali na akautoa ukiwa umeshika simu ndogo ya mkononi. Akabonyeza vitufe kadhaa kisha akaiweka sikioni. Kabla simu haikuanza kuita, aliona isingekuwa busara kupiga simu wakati ule kabla ya daktari hajasema chochote. Mzee wake asingefahamu, akawahi kuikata. Mara aliona mlango wa daktari unafunguliwa. Daktari alikuwa akasimama mlangoni, na kabla ya kusema chochote, Saidi alimfuata haraka kutaka kujua hali ya mama yake. Wewe ndio mwenye huyu mgonjwa? Daktari aliuliza. Ndiyo, Saidi alijibu haraka haraka. Pita ndani, daktari aliamuru. Saidi alipita ndani na kuelekea moja kwa moja kwenye kitanda alicholazwa mama yake. Unajisikiaje sasa? Hakumjibu kitu, alitabasamu tu. Mara daktari aliingia na muuguzi humo chumbani. Yule muuguzi alikuwa anasukuma kiti maalum chenye magurudumu kwa ajili ya wagonjwa wasioweza kutembea wenyewe kutokana na ugonjwa wao. Saidi alishtuka kidogo kuona hivyo, naye daktari alimtambua akamshika bega. Usihofu kijana, ni jambo la kawaida tu, tunamsaidia kupunguza mwendo tu. Karibu ukae. Mnampeleka wapi? Saidi aliuliza kwa hofu. Anapelekwa juu wodini kwa ajili ya kuwekwa drip, daktari alimjibu taratibu. Karibu ukae basi tupate kuzungumza. Saidi alikaa juu ya kiti kilicho karibu ya daktari, akionekana kama mbabaifu. Unahusiana vipi na huyu mgonjwa? Ni mama yangu. Unaitwa nani vile kijana? Said. Said moyo ulikuwa unamwenda mbio na akamwona daktari anauliza maswali yasiyokuwa na msingi. Alimvamia tu na swali, vipi hali ya mama? Daktari alitabasamu kabla ya kumwambia chochote. Hali yake si mbaya sana, ni presha tu ilikuwa juu sana. Ni vizuri mumemwahisha hospitali mapema. Tunategemea apendapo Mungu, baada ya kuwekwa dripu hali yake itakuwa nzuri zaidi. Atakuwa mzima kabisa? Saidi aliuliza kwa hofu. Ndiyo, ondoa shaka kijana, kila kitu kitakuwa sawa. Je, imeshawahi kumtokea hali kama hii kabla? Hata hii ndio mara ya kwanza. Wewe unafikiri ni kitu gani kilichompelekea kwa hivi leo? Ilikuwa ni ghafla tu, tulikuwa tunazungumza na mara akaanza kubadilika. Una uhakika ama kuna kitu unaficha? Mimi daktari nipo hapa kuwasaidia watu na sio mwandishi wa habari za udaku kuyapekua ya watu na yao kuyakalia. Nieleze kila kitu ili nipate kujua nini cha kufanya na vipi nitaweza kumsaidia mgonjwa. Hayo mazungumzo yalimpelekea kwa hivyo. Vyema, nilitaka ujue tu kuwa ni kitu gani kilichompelekea kwa vile, ili uweze kuiweka hali hiyo mbali naye na kumnusuru asifikie kwenye hali hii. Kwa usalama wa afya yake, mazungumzo yaliyozungumzwa leo hakikisha hayazungumzwi tena mbele yake. Umenifahamu vizuri? Alizungumza huku akimkazia macho. Saidi alishusha pumzi ndefu kabla ya kujibu. Ndiyo, nitajitahidi. Sio utajitahidi, uhakikishe kabisa mazungumzo hayo hayasikii tena. Said, kumbuka uzima wa mama yako upo mikononi mwako. Ukifanya maskhara anaweza kupata kiharusi. Saidi alishtuka, macho yamemtoka pima na moyo ulizidi kasi. Jasho jembamba lilimtoka akiwa kazubaa pale juu ya kiti. Aligutishwa tena na sauti ya daktari. Na si habari hii tu, ni habari yoyote ambayo unahisi zinaweza kumshtua, basi muweke mbali nazo. Mara alivuta cheti kimoja miongoni mwa vyeti vingi vilivyokuwapo pale juu ya meza yake. Kwa muda akawa anaandika. Utamchukulia hizi dawa ambazo zitamsaidia sana Kuirejesha hali yake na anahitaji muda mwingi wa kupumzika. Akamkabidhi Saidi kile cheti. Saidi akiwa bado kazubaa alipokea cheti taratibu. Sasa unaweza kwenda kumwangalia mgonjwa wako, yupo juu chumba namba 5. Saidi aliinuka akampa daktari mkono. Asante sana dokta, karibu sana. Bimwana wetu alibaki nje akitizama ushahidi tu, mwili wote baridi. Ghafla alimuona Bi Khadija anatolewa chumba cha daktari akiburutwa na kiti cha magurudumu. Alimfuata mbio nyuma nyuma mpaka naye akafika alipopelekwa Bi Khadija. Wakawa wapo wote. Muuguzi alimwamuru Bi mwana wetu asubiri nje ili yeye aendelee na kazi. Naye bila ubishi alikwenda kusubiri nje na akakaa juu ya kiti kimoja cha mbao miongoni mwa viti vilivyokuwepo katika ukumbi huo. Alivuta gazeti moja lililokuwepo juu ya meza lililokuwepo karibu na viti hivyo na akawa anatazama picha tu. Baada ya muda kidogo alimuona muuguzi akitoka na zana zake, akamwashiria kupita ndani. Pole sana mwanangu, insha Allah Mwenyezi Mungu atakuvua na balaa, Bi mwana wetu alimwambia Bi Khadija huku akimpapasa kichwa chake kama vile mama anavyombembeleza mwanawe alale. Bi Khadija hakujibu kitu bali aliachia tabasamu. Ukitoka nje ya jengo hili, pembeni kidogo ya lango kubwa la kuingilia hospitalini kuna kijilango kidogo cha mbao. Ukiingia tu utakutana na ngazi za mbao zinazokupeleka juu wodini. Said alizipanda kwa fujo ngazi hizo, utasema hatufika huko juu ama alikuwa akikimbizwa na mnyama mkali. Alipofika juu alihema mfululizo moja kwa moja mpaka chumba namba 5. Akamuona bi mwana wetu kapoa juu ya kiti kilichokuwepo karibu na kitanda cha mgonjwa ndani ya chumba hicho. Hata alisahau kuwa alikuja naye. Akatembea kwa mwendo wa taratibu mpaka karibu na kitanda, kisha akakaa ubavuni mwa mama yake. Unajisikiaje sasa? Afadhali sana, alhamdulillah. Ghafla simu ya Saidi iliita. Assalamu alaikum. Saidi alitoa salamu baada ya kuipokea simu. Mpo wapi nyinyi saa zote hizo? Sauti ya upande wa pili ilianza kufoka. Hata kabla hajaitikia hiyo salamu, utasema haimhusu. Mama kapata kitanda. Mimi habari ya kupata kitanda hainuhusu, awe kapata kitanda ama godoro, kwani mwanzo alikuwa hana? Allah, si hivyo, ninakusudia kuwa amelazwa. Allah, amelazwa kwani mwenyewe hawezi kujilaza? Hebu mpe simu mama yako nizungumze naye. Bila ya kujibu chochote alimpa simu mama yake. Assalamu alaikum. Kama alivyokuwa mwanzo hakujibu salamu, alianza kufoka. We mwanamke, hebu acha kujidekeza. Kinachokuuma kitu gani hata ulazwe hospitali? Unataka kushughulisha watu tu. Unataka watu wote waache kazi zao wakushughulikie wewe. Enyi wanawake, mna vituko nyinyi. Nataka mrudi sasa hivi, msiniletee wazimu wenu mimi. Allah. Bwana Ahmed alianza jeuri zake, hata asitake kuuliza hali ya mgonjwa inaendeleaje. Ahmed, nitarudi baadaye kidogo, maana sasa nimewekewa dripu nasubiri imalizike. We mwanamke, usinichafue sasa hivi. Nakwambia nataka urudi sasa hivi. Mimi hizo habari za kuwekewa dripu sizitambui. Mwambie huyo alikuweka akutoe. Kama unataka kulazwa, vitanda viko huku chungu nzima. Na ndiyo maana ukawa hutaki kufuatana na mimi, kumbe mna yenu mnataka kufanya. Ulijua kama mimi nisingekubali upuuzi huu. Nyie wanawake siku zote mnataka kufungiwa ndani tu, mkipewa ruhusa kidogo tu basi mnafanya batra. Lakini Ahmed, basi sitaki kusikia chochote, nataka mrudi tu. Ti ti ti, simu ikakatwa. Bi Khadija alizubaa na simu yake sikioni. Jasho jembamba lilimtoka. Haki yake Bi Khadija kuchuruzikwa na jasho baada ya kuzungumza na Bwana Ahmed. Kwa yakini yoyote yule angeisikia sauti ya bwana huyu anapofoka, basi kama uko madhubuti na ukaweza kujikaza, basi kijasho kitakutoka kwa mbali, na kama roho yako dhaifu, basi ungejiona unaathirika hivi hivi mtu mzima.
Ukakiona choo kidogo hicho kinachuruzika miguuni kama vile mito inavyochuruzika kwenye michirizi yake na ikatawanyika kila moja na njia yake. Vipi? Saidi alimshtua mama yake baada ya kumuona amezubaa, macho yamemtoka. Amesema turudi sasa hivi. Eti wallahi huyu mzee ana wazimu, si bure. Basi muite huyo nesi aje kuitoa dripu. Ha, ina maana nawe ndio unamsikiliza? Atakuua. Hata nikifa haitokuwa kwa sababu yake yeye, ila umri wangu utakuwa umeshakwisha. Hii taa yako tena imezidi. Said, Bi Khadija aliita kwa ukali sana, huku akionekana ameshabadilika. Nenda kamwite nesi sasa hivi. Inuka. Saidi aliinuka taratibu kwa mwendo wa kujilazimisha. Kila siku zikienda mbele, mtoto wewe unatovukwa na adabu. Umekuwa mumunye, unaharibikia ukubwani. Kila ukiambiwa neno lazima ubishane. Adabu gani hii? Utasema hujalelewa. Bi Khadija alisema yote haya si kwa kutaka, ila dhiki aliyokuwa nayo moyoni na alitamani apasuke. Haikuwa kawaida yake kabisa kuwafokea watoto wake. Sasa mambo yamebadilika, kila kitu kilimtia dhiki. Wakati wote huo bi mwana wetu alinyamaza kimya, shavu mkononi, akitizama kasheshe, asitie lake wala asiinuke. Akawaachia ukumbi wenyewe. Alikaa juu ya kiti, utasema kagandishwa, hafurukuti. Kupwesa alikuwa anapwesa mara moja moja tu kwa dakika nzima, maana hakutaka kupitwa na kitu hata kiwe kidogo. Bi Khadija sasa alikumbuka kuwa kulikuwa na mtu mwingine mle chumbani, akageuza uso kumtazama na kuachia tabasamu bandia. Naye bi mwana wetu alimrejeshea tabasamu. Mama, asante sana kwa msaada wako tokea mwanzo hadi sasa, nakushukuru sana. Sasa unaweza kwenda kupumzika, mimi natoka sasa hivi, mume wangu anakuja kunipitia. Bi mwana wetu alimtazama kitambo kwa macho ya huruma na tabasamu limebaki hafifu, huku akijisemea moyoni, sisi maskini tunalia na maisha kwa umaskini wetu, tukajiona hatuna raha ya maisha. Utafikiria kuwa matajiri ndio wenye raha na ndio wenye kujua utamu wa maisha na ladha ya dunia. Kumbe kinyume, bora ya sisi maskini hatuna kitu, lakini tuna utu. Lo, ya leo kali. Mtu anaumwa kalazwa, asiseme aje kumuona, lakini amwambie arudi nyumbani, hata asitake kuijua hali yake. Ama hawa nao wamezidi. Basi huyu mwanamke na utajiri wake wote ana raha gani? Alhamdulillah, ilimtoka kwa sauti bila kutegemea. Vipi, mbona unashukuru? Nashukuru nimezaliwa na Waswahili, na mimi angenikuta kama aliyokukuta wewe. Bi Khadija alishtuka, akauliza tena, hakufahamu vizuri. Eh? Bi mwana wetu alibabaika, hakukusudia kusema yote yale, hivyo alibadilisha maneno. Ah, nakwambia kuwa nashukuru Mungu kuwa sasa hujambo vizuri hata ukaweza kutoka hospitali. Si haba. Na kuombea Mungu azidi kukuafu. Bi Khadija alinyamaza kimya, asimjibu kitu. Alichukizwa lakini alistahamili. Haya, kwa kheri, inshallah Mungu atakuafu. Asante, Bi Khadija alishukuru. Baada ya muda kidogo, Saidi alirudi pamoja na muuguzi. Wakapishana na bi mwana wetu mlangoni, wakati wao wanaingia, yeye anatoka. Kwa heri, uguza pole, karibu, Saidi alimjibu kwa mkato tu, maana wasiwasi ulikuwa umemjaa tele kichwani. Saidi akasogea nyuma ili kumpisha muuguzi, akaongoza moja kwa moja mpaka kwa Bi Khadija. Aliangalia dripu, akaiona inakwenda sawa sawa, ingawa polepole. Mbona kila kitu kipo sawa? Tatizo lipo wapi? Yule muuguzi alimuuliza Bi Khadija kwa upole. Mbona kila kitu kipo sawa sawa? Tatizo lipo wapi mama? Yule muuguzi alimuuliza Bi Khadija kwa upole. Alikuwa kijana wa kike mdogo tu ambaye alionekana mstaarabu sana kutokana na lugha pamoja na mavazi yake nadhifu. Alionekana kutojua alichoitiwa. Saidi alikwenda kumuita tu bila kumwambia chochote. Nilikuwa nataka uje kunitoa hii drip. He, mbona bado haikumalizika? Hata nusu haikufika. Sasa vipi tuitoe? Haina haja ya kusubiri mpaka imalize. Iliyoingia inatosha. Sasa si jambo vizuri? Bi Khadija alianza kujiinua. Bi Khadija akaanza kujiinua ili akae kitako. Muuguzi alimuwahi akamrejesha katika hali ya mwanzo. Mama, Usifanye hivyo, utajiumiza. Wacha drip imalizike, kisha itatolewa, si muda mrefu itakwisha. Mimi siwezi kustahimili tena, bora niitoe, Bi Khadija aling'ang'ania huku akikumbuka amri ya Bwana Ahmed. Basi ngoja nikamwita daktari, kwani yeye ndiye aliyeniwekea? Hajakuwekea yeye, lakini imewekwa kwa amri yake na haitotolewa mpaka kwa amri yake. Sasa muuguzi alionyesha ukakamavu na hakutaka kabisa maskhara katika kazi yake. Alitoka mule chumbani akashuka chini kuonana na daktari. Bi Khadija na hasira zake, bila kumsubiri daktari wala muuguzi, alitaka kuinyofoa mwenyewe sindano iliyochomekwa kwenye kiganja chake ili kuruhusu kuingia dawa iliyowekwa kwenye drip inayoingia kwenye mwili wake kupitia mishipa yake ya damu. Said alishtuka, akamwahi kabla hajawahi kufanya hatari anayotaka kuifanya. Mama, unafanya nini? Wewe unaona anafanya nini? Unajua kama unachotaka kukifanya ni hatari? Sasa mimi nifanye nini na wao hawataki kuiondoa? Subiri kidogo basi tumuone yule nesi ataamua nini. Aamue nini? Anazungumza huku anajaribu kuzibandua zile plasta zilizobandikwa ili kuzuia ile sindano kwenye kiganja chake. Wacha nikwambie kitu. Hapo utapokuja kukosea kuzitoa hizo plasta na ukaanza kutokwa damu kwa wingi, ujue kuwa daktari hatohusika na hilo na huenda asikuangalie kabisa. Sasa wewe huoni hilo kama ni balaa? Saidi alijaribu kumtia hofu mama yake ili arudishe moyo, kwa vile sasa alionekana hafahamu kitu. Kawa mkali, hasikii la mtu. Kisa mumewe kamwambia arudi sasa hivi. Saidi alifanikiwa kiasi. Bi Khadija aliwacha kuibandua ile plasta, akawa anamtazama Saidi, kisha akakunja uso. Kweli eh? Sasa alionekana kumfahamu Saidi kidogo. Akajilaza taratibu juu ya kitanda chali, kajinyosha sawa sawa, kimya, macho yake kaelekeza darini, anaangalia boriti. Saidi alishusha pumzi kidogo, akaegemeza kichwa chake ukutani, akashukuru moyoni kuwa sasa mama yake ametulia kidogo. Kasimama karibu na mlango, kaegemea ukuta, mikono kaweka mfukoni, mguu wake wa kushoto kauegemeza juu ya mguu wa kulia. Sasa alionekana kapoa roho yake kidogo tokea alipotoka darajani. Shuti alikuwa kama hanika, hajui hata afanyalo. Akili ilimruka, akaonekana kama mwehu. Daktari aliingia chumbani humo kwa mwendo wa haraka haraka na muuguzi yuko nyuma. Hata ikamshtua Saidi kidogo. Vipi mama? Alivamia na swali. Nataka kutolewa dripu. Kwa nini unataka hivyo? Nimechoka kukaa hapa, nataka kurudi nyumbani. Basi subiri ishe hii, halafu utapewa ruhusa. Ah, mimi nataka itolewe sasa hivi. Nataka kurudi nyumbani, Bi Khadija aling'ang'ania. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Je, Bi Khadija ataendelea kusubiri? Ulikuwa nami Uncle Bello.